Unasemaje blaza?
Samahani, naomba nikuulize blaza wangu.
Haina shida, uliza.
Ah, naambia blaza.
Fresh mwanangu.
Fresh.
Unakweje?
Asante dema.
Barida.
Good.
Mishe zikoje?
Asante, tunamshukuru Mungu.
Au sio mwanangu?
Eh. Hivi blaza, wewe ni unakaa maeneo haya?
Nasemaje? Naam. Kwani una shida gani? Kwetu ni hapo pale chini hivi.
Eh bana, mimi nilikuwa natokea huko. Sawa.
Ehe.
Ulikuwa unatokea huko.
Wapi wapi?
Huko mbele kidogo mwanangu.
Eh.
Sasa kuna binti fulani nilikuwa namuulizia mazingira haya.
Mm.
Mnene si mnene, mfupi si mfupi, saizi ya kati, maji ya kunde.
Eh.
Sawa.
Ehe.
Sijui unaweza ukawa unamfahamu.
Kwani huyo msichana anafananaje labda? Mm.
Ni kwamba ni mnene si mnene, mfupi si mfupi, maji ya kunde hivi.
Eh. Eh.
Lakini nilivyojaribu kumuuliza zaidi, aliniambia kwamba nyumbani mitaa hii.
Eh.
Sasa nikawa natokea hivi, nikawa ndo nimekuona wewe, ninataka nikuulize, ila aliniambia kwamba jina lake anaitwa Aisha.
Eh. Aisha. Aisha mwembamba mwembamba.
Ehe, huyo.
Ah, Aisha ni mdogo wangu.
Ah, ni mdogo wako?
Ni mdogo wangu.
Ah, na maana hapa nazungumza na shemeji au?
Bro, sikuelewi yani. Mimi shemeji yako kivipi yani?
Unajua blaza, wewe ni mwanaume kama mimi, sawa?
Niambie. Sasa mimi nilikuwa mwanamke au?
So unajua ndio tumekutana hapa, ina maana tumefika hapa tumeulizana, lakini sasa naona kama vile yani hatujaelewana sawa, ila tunaweza tukakaa tukaongea mwanangu, yakawa sawa sawa, au nini?
Ah. Ah. Sawa.
Fresh mwanangu. Ah, twende tukakae kwanza pale, sawa?
Ah.
Tuzungumze, sawa? Fresh. Sasa blaza, unavyoniona hapa mwanangu, nishatembea mkoa na mkoa.
Niambie. Au sio?
Yaani huyu sijui ndo mdogo wako.
Eh.
Bana, tumekutana kitambo sana, ila nikawa nafuatilia fuatilia mwanangu, ili nijue hata nyumbani kwao.
Mm.
Sawa.
Mhm.
Hata sasa hivi unavyoniona, yani nimetoka asubuhi napanda gari.
Mm. Mm.
Sasa hivi hata kula sijala na, lakini lazima nimuone.
Mm.
Sawa. Kwa sababu alishanipa direction ya mazingira yao nini, nikajua kwamba nishafika hapa maeneo haya, lazima nitakuwa nimepapata nyumbani.
Yaani ulishindwa kula kwa sababu ya mdogo wangu yani?
Yaani hivyo mwanangu, si unaelewa mdogo wake yule mwanangu, si unamuelewa wewe bana. Ajifanya kama vile umjui bana.
Nani?
Si Aisha. Si unasema ndugu wako ni Aisha.
Aisha mdogo wangu kweli.
Huyo huyo mwanangu. Kimwangalia mashavu sasa. Sasa si nimeshakuelezea mwanangu.
Mm. Wewe umeniambia.
Mdogo wako huyo.
Eh.
Umesema ni mdogo wako Aisha.
Eh. Aisha.
Sasa tangu unavyoniona hapa, yani nimekuja kwa ajili yake. Yaani ujio huu unaoona ni kwa ajili yake.
Eh. Mm. Mm.
Yule dada nampenda ndugu yako. Sawa.
Mm.
Huyo ndugu yako nampenda kinyama, yani sitamani hata kula.
Mm.
Sawa. Mpaka nimuone yeye. Sasa blaza, unanisaidiaje?
Aise brother, naona umehuzunika sana yani. Ulikuwa unataka nini kutoka kwangu?
Blaza, msaada wako nao uhitaji kwako.
Eh.
Sawa.
Eh.
Mimi unisaidie nipate huyo mdogo wako kwa sababu nimeshamtongoza siku nyingi. Yaani siku nyingi namtafuta, lakini amekataa kata kata, hataki kunielewa yani kile ninachokiongea.
Eh. Oh my God. Ni kweli mdogo wangu umeniambia unampenda, lakini nikusaidieje? Yaani kuwa muwazi yani. Kuwa mkweli yani kwamba mimi mdogo wako nampenda. Sasa ujielezei sasa kwamba unampenda kwa manufaa gani ili iweje yani.
Yaani blaza, ndugu wako alishanitesa sana.
Eh.
Kila nikimweka huku anakataa, nikimweka huku anakataa. Yaani mpaka sasa hivi yani sielewi ni nini. Sasa ndo nilikuwa nakuelezea hapa yani. Naomba msaada wako blaza.
Oh my God. Mdogo wangu kumpata ni vigumu. Sasa nitakusaidiaje?
Yaani vyovyote vile mwanangu, nikimwangalia ile umbo lake mwanangu, huwa linanitoa roho kabisa. Yaani sielewi nifanye nini. Ndio maana yani nimetoka huko namfuatilia huyo mdada.
Sasa nakurumia sana brother. Kwa sababu sote ni wanaume, ni tunatafuta. Wewe unatafuta, mimi natafuta bado. Kwa hiyo nitafanya kila jitihada. Mimi nimekusikiliza ulivyoongea tangia mwanzo. Mimi nitakusaidia hivyo kwa sababu inaonekana umehuzunika sana. Nitakusaidia.
Kwa hiyo blaza, utanisaidia?
Nitakusaidia.
Haki ya Mungu.
Nitakusaidia.
I say. Yaani Yaani haki ya Mungu. Sawa. Nikimpata.
Yaani mimi nakuhakikishia kabisa yani utampata.
Yaani yule mtoto alishanisumbua mwanangu, kichwa changu hakitulii.
Mimi madhaifu yake nayajua yani. Kwa sababu mdogo wangu alikuwa ameenda sokoni kuchukua mazaga. Tuwe tunaendelea kupiga story story moja mbili tatu ili nikufahamu wewe unatokea wapi, sehemu gani, au sio?
Ah, hilo ni sawa. Kwa sababu mimi mwenyewe hapa si kusema kwamba ni mtu tapeli, sawa?
Mm.
Na bahati nzuri nishakuona, kufahamiana ni vizuri kwa sababu ushasema ni mdogo wako, sawa?
Mm.
Ila mimi mwenyewe ninatokea maeneo ya karibu hapo tu kijiji jirani, sawa? Maeneo ya hapo chini, kama vile unashuka unaenda Kiaka hivi, kuna barabara fulani inapanda hivi hapo hapo chini hapo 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 Kianga, sawa?
Ah. Ile inayopanda ile. Mm. Mm.
Ndo nyumbani.
Kianga kwa mzee nani?
Ukifika pale Kianga station, sawa?
Mm.
Kwenye ile barabara niliyokuelekeza kuna mzee mmoja anaitwa Lutashobia.
Rutashobia.
Yeah.
Rutashobia. Afu kama vile nataka kufananisha na dada mmoja alikuwa anaitwa Halima. Sijui utakuwa unamfahamu.
Unamsemea Halima?
Halima huyo.
Sasa huyo Halima unayemsemea ni mdogo wangu mimi mwenyewe.
Mdogo wako?
Mdogo wangu.
Alinisumbuaga siku moja huyo Halima huyo. Kumbe mdogo wako kabisa.
Ina maana kumbe blaza unajuana na mdogo wangu?
Yaani namjua sana, yani namjua sana. Tofauti na unavyofikiria wewe.
Sasa unaona blaza tulishajuana bana. Mimi niko kwenu, wewe uko nyumbani. Na hatujuani.
Nyumbani yani, kinyumbani zaidi mwanangu. Yaani ngoma ina yeye kabisa. Aise, yani mimi nashindwa kuelewa yani. Yaani yule mdogo wako nilikuwa nampenda. Lakini kidogo yani kaja machenga chenga, si unaelewa zile mwanangu?
Nakuelewa.
Mwanangu. Kwa hiyo tunafanyaje sasa? Yaani yule mdogo wako nampenda kinyama. Yaani kama unavyompenda mdogo wangu vile vile. Yaani mimi ndo naumia sana kwa mdogo wako. Yaani natumia kila njia yani. Natumia kila njia yani hataki kunielewa. Yaani sijui nafanyaje yani ili nimpate nione, kwa sababu tumeshafahamiana. Tunafanyaje yani ili tusaidiane.
Sasa blaza, umesema ndugu yangu.
Yeah. Ndugu yako.
Sasa hapa yani wewe,
Nini tena?
yani ina maana wewe unataka nikufanyie mpango kwa dada yangu,
Kwa dada yako.
mdogo wangu mimi. Ina maana wewe unampenda mdogo wangu.
Mdogo wako kweli. Ina maana mimi nakufanyia mpango kwa mdogo wangu afu wewe unanifanyia mpango mimi hapa kwa Halima. Kwa sababu Halima ananisumbua sana yani, ananiumiza sana roho yangu yani. Yaani ameteka roho yangu sana.
Ina maana hapa unataka tufanye kwa mchezo eh? Mimi nirudi huku, wewe urudi huku.
Yani kama kawaida yani. Yani show kali yani kwamba mdogo wangu mimi nakupa wewe. Ushayaona bwana? Alafu na wewe unachukua mdogo wako yani.
Sasa utanipaje bana wewe?
Si unakuwa kishwelelezi?
Wota umesemaje?
Si utakuwa kishwele changu bwana?
Wota?
Si utakuwa kishwele changu wewe vipi?
Shiwi. Unasemaje labda? Si unajua? Hebu rudia vizuri, sijakuelewa unajua.
Yaani utakuwa kishwele changu.
Wota?
Mbona unashangaa sana brother? Si umesema nitakusaidia kwa mdogo wako afu na mimi unisaidie kwa mdogo wangu. Kwa sababu mara ya kwanza umekuja yani sijui namtaka mdogo wangu, sijui nini nini. Kwa hiyo yani sisi tunasaidiana hivyo hivyo yani tuna exchange, you know?
Ah, okay. Unajua nilikuwa sijakuelewa.
Yeah.
Sasa umesema eti nitakuwa kishuri chako. Sasa nikajiuliza, ina maana mke wangu
Ndio hivyo yani, ndio hivyo yani, ndio hivyo. Ndio hivyo.
Ah, sio unajua mwanangu, mimi mwenyewe nimetoka mbali sawa.
Yeah.
Na ukizingatia muda niliotumia, muda umeenda sawa. Na nyumbani kwenu ni hapa karibu.
Yeah.
Sasa tuanze na wewe mwanangu, mtafutie Aisha alafu then na mimi nikutafutie Halima mwanangu.
Sasa tutaanziaje karibu? Hapa si nyumbani, si umeshapajua angalau.
Alafu kama nilivyokuwa nimekwambia kwamba yani mdogo wangu ameenda kuchukua mazaga sokoni. Kwa hiyo muda sio mrefu atakuja, lakini tungeanzia kwenu nyumbani sasa, ukanionyesha huyo Halima tukamalizana mwanangu. Au unasemaje?
Sasa unaona mimi nishatoka kule nyumbani, sawa? Nimeshafika hapa. Na maana sasa hivi ni karibu na bado muda tuliomaliza hapa na hisi Halima nani Aisha itakuwa amerudi mwanangu.
Yaani tuanzie kule kule nyumbani kwa sababu hapa si unapajua tayari, nishakwambia, nishakuelezea kila kitu.
Na mimi mwanangu si ndio hivyo sasa kuja kutoka hapa kwenda nyumbani, si unaona kwamba muda unakuwa umeshapita mwanangu. Tuanzie kwenu brother.
Kwani nagangania nyumbani hapa?
Kwa tatizo si karibu.
Karibu wapi? Wewe nyumbani kwenu si ni karibu au unagangania nini yani?
Si lazima nitumie nauli. Sasa si hapa unatembea dakika ngapi hapo?
Tuanzie nyumbani kwenu kwa sababu tunaanzia kwenu kwa sababu mimi nishakwambia nimeenda kuchukua mazaga.
Tuanzie kwenu.
Tuanzie kwenu.
Tuanzie kwenu.
Tuanzie kwenu basi.
Tuanzie kwenu.
Tuanzie kwenu.
Tuanzie kwenu.
Tuanzie kwenu.
Tuanzie kwenu.
Sasa unagangania nini? Utakuwa nitapeli wewe.
Sikubali, tuanzie kwenu, si karibu.
Tuanzie kwenu. Tuanzie kwenu.
Tuanzie kwenu.
Tuanzie kwenu.
Tuanzie kwenu brother.
Tuanzie kwenu.
Tuanzie kwenu.
Tuanzie kwenu.
Tuanzie kwenu. Kwa tatizo nini?
Tuanzie kwenu.
Mbona unakataa?
Tuanzie kwenu. Wewe vipi wewe? Yaani mbona vijana wa sasa hivi hamuelewi lakini tuanzie kwenu.
Kwani tusianzie kwenu?
Tuanzie kwenu.
Tuanzie kwenu.
Tuanzie kwenu.
Tuanzie kwenu.
Tuanzie kwenu. Sasa ngoja nije nikuonyeshe.